الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Our CEO Dr. Mahmoud and other brothers from Seven Spike. Alhamdulillah, today we are at Gaza, Minjila IDP camp, and Alhamdulillah we are going to officially hand over semi-permanent houses to this Muslim community who have been displaced by floods, living in IDP camp. Alhamdulillah, the first 10 semi-permanent houses we are finished, and we are going to officially hand over these semi-permanent houses to this Muslim community who are marginalized poor. We are considering those who are sick, the poor, the elderly in the society. Jazakallah khair. We are with the area member of parliament for Garsen constituency, Hon Ali Wario Guyo. So inshallah, this is our first beneficiary. This is semi-permanent house number 001. And inshallah, the beneficiary is here, the mother. She's going to, inshallah, occupy this house. Jazakallah khair.
Today we are here at Gaza village at Minjila in Tana Delta, Tana River County, Garsen constituency. I, as a member of parliament, I really appreciate the Seven Spikes for the effort of helping the needy, the poor, for the last 3 years. Since the first floods, the second floods, they are here. They sleep on the floor. The tent was leaking when it is raining because it has stayed here for long. So I really appreciate the Seven Spikes for building a semi-permanent houses and very good condition for the needy families. I appreciate them because they are building for Gaza City 50 houses. I think 10 is ready now for occupation, and at Onkolde village also the same, 50 houses. I think also 10 are ready. There. Also 10 are ready. I really appreciate them.
Harun Musa.
Oh, Harun.
Tafadhali mchukue hivi ikiwa tunatembea hizo nyumba kwa nini?
Mwenye? Kimejengwa kwa cottage sasa.
Si ndio?
Nyumba baridi.
Inakuwa baridi.
Kama ingekuwa bati ingekuwa shida.
مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Sawa. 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 Tunashukuru shirika ya Seven Spikes. Seven Spikes wameanzisha nyumba ya semi permanent. Saa hii wanajenga nyumba 50 hapa Danisa, nyumba 50 pale Onkolde. Hapa mnaita Gaza. Kwa hivyo hiyo nyumba ni nzuri, hata mchana mnaweza kuishi ndani, iko na floor. Tunashukuru sana Seven Spikes. Na tunasema watu saa hii, nashukuru sana rais wetu William Ruto. Rais ametupatia mabati, ametupatia mbao, ametupatia msumari na pia miti ya kujengea chini. Sasa imeletwa miti inaitwa mkoko. Mkoko zile asmar. Tayari miti imefika karibu elfu, saa hii imefika karibu 25,000 saa hii. Na italetwa miti kama 70,000. Sasa hizo miti mtagawanyiwa, hiyo miti inaishi hata zaidi ya miaka 100. Ndugu yangu Dulu, pole sana. Unajua kupoteza mzazi ni kitu nzito sana. Mimi kibinafsi mzazi yangu alikuwa babangu akiaga, alikuwa mimi hata sielewi, nilikuwa mdogo sana.
Mamangu ndio amenilea hivyo. Kwa hivyo pole sana, pole sana. Mambo ingine, mambo ya watu wa Kulesa, Sailoni, Wema, Hewani, mambo ya Tarda. Rais ametoa amri kila sehemu za shamba za wananchi, ancestral land, itolewe, wananchi wapewe title. Lakini wamechelewesha ni management ya Tarda. Ilikuwa wameita baadhi ya wazee, ilikuwa ifanyike Malindi mkutano, lakini ikaahirishwa, haijafanyika tena. Kwa hivyo tutafanya bidii hiyo mkutano ifanyike, wananchi wapate hatimiliki yao katika sehemu hii. Kwa hivyo hiyo tuko kwa njia, wananchi tutafika hivi karibuni, mtapata habari. Mheshimiwa Julu, pole sana, tutashiriki pamoja.
Nataka kumshukuru mbunge wa Garsen Mheshimiwa AliHashaka. AliHashaka, asante sana kwa kuwa na sisi. Nafikiri umenipigia simu mara mbili mara tatu. Shukran sana.
Kwa asubuhi baridi, watoto mmefika 7 kilometers, wasichana ambao kwamba kwa adolescents, wavulana na msichana, 7 kilometers, hao watafika salama barabarani katika weather baridi ama wakitoka shuleni. So kwa safe watoto wetu, sisi tunaona shule ibadilishwe ifanywe college na shule ihamishwe ifike huko karibu.
Ni kwamba kufanya migration ya shule kuhama pahali pengine ni shida ngumu sana kwa yule muhusika wa hii shule, aende ahamishe shule nzima, ahamishe documents zote, ahamishe kwa msingi mwingine, ni vigumu. Displacement inaleta maendeleo ya hapo pahali nyuma, kiasi iende ikuwe settled hii Garsen High pahali papya itachukua muda mrefu. Sasa ni muhimu kama itajengwa hiyo college, maofisi sasa hii ndio yanajengwa Minjila, iende hiyo college iwekwe Minjila, lakini hapa Garsen High iendelee kubaki hapa, kwa sababu tukihamisha Garsen High tutazidi kurudi nyuma, tutaanza lini tumalize lini? Kwa mfano mheshimiwa, ile shule ya pale Bandi, displacement tulipoleta watu wa imani, wale watu wamesoma karibu nje, huku mheshimiwa anaendelea kuwajengea, akajibudu kumaliza madarasa mawili, na sasa hii ndio inaendelea polepole. Je, college zitachukua muda mrefu. Sasa uchukue Garsen High ivunjwe kwa ghafla igeuzwe college, Garsen High watakuwa displaced, watakuwa wanaenda wapi? Kwa hiyo hiyo ni ngumu.
College kule kuna sifa imeleta sasa hii ni maternity ya Mayonda.
Angalia sisi.
Unasikia? Hii ni fursa imetokea, na fursa wakati imetokea ndio inafaidika. Lakini ukisema oh, hii shule haiwezi kuhama, hii shule ya ilikuwa Garsen Mrembo na ikaletwa hapa, mbona haijapingwa? Ikaletwa hapa msituni, wakati hapa haikuwa ni shule, ilikuwa kule Garsen Mrembo. Hapa mimi nina history yake, nimefanya miaka 7, ninajua changamoto ya hii shule. Hii shule wache ibaki college, sababu kulingana na environment yake. Kama hao watoto hawaleti faida yoyote, tuwapeleke karibu na nyumbani. That is option. Siko mwerevu zaidi ya watu, ni maoni tu natoa, wala silazimishi. Lakini muhimu, faida inatokea mara moja kulingana na hii mazingira. Hawa watoto wetu kama hawataki kusoma, tupeleke college, tuifungulie hapa na tupeleke Garsen High School karibu na nyumbani. Asanteni.
Mimi nimeona kitu mpya, sekendi mingi tuko nao Tana River. Tana Delta nafikiri kama sijui zaidi, lakini kuna sekendi 16 ama 15. Lakini mambo ya university ama ya Teachers College hatuna. Ni kitu mpya sasa hii maoni imekuja. Vile mimi nimefahamu 90% ya watoto Garsen High wamesoma wamemaliza. Wengi tumekulisha mbuzi pamoja juzi mvua. Historia yote ni hii. Usifichane. Wewe umesoma wapi nikuuliza Garsen High? Ikiwa ni Wardei, Muorma, Pokomo pia hata mji ya pili hata unajua. Sawa? Tusipoteze hii fursa kwa maoni yangu. Ni kitu mpya imekuja, tushike na mkono mbili. Garsen High ikitaka hata ivunjike, Maoni yangu hiyo ni college iharakishwe January watoto waanze. Maoni yangu.
Kwanza tunashukuru mheshimiwa kwa kutuletea hii maono ya kuwa na Teachers Training College katika Tana River Sub County. Nadhani wengi wametangulia kabla yeye, hakuna mtu ashawahi fikiria kuhusu Teachers Training College katika Tana River mzima. Ukiona hapo kuna madirectors ambao wako hapa, hao madirector hawajatoka katika hii jamii yetu hapa, wametoka kwingine. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwao kulikuwa na Teachers Training College wakati walikuwa wadogo. Kama jamii hatuna director yote ambao wako kwingine saa hii. Lakini kama tungekuwa na Teachers Training College from the beginning, leo hii sisi pia tungekuwa na madirectors ambao wanaturepresent katika hii nchi. So hii ni jambo moja muhimu sana. Na jambo muhimu ukikuja na utakuwa uchukue kwa haraka. Kwa haraka utachukua vipi? Utampatia ile jengo ambayo ishajengwa ambayo kwamba haina manufaa kwako kwa dakika hii, ipate kukaribishwa. Kazi by September hiyo imeanza, kwa sababu ikiwa hii jengo iko, ukiangalia hii infrastructure ambayo iko hapa, utaona kama this is beyond high school. Wewe mwenyewe ukitembea ndani, nyinyi ambao kama ni wasomi, ukitembea hapa ndani utaona ya kwamba hii ni zaidi ya secondary school. Serikali iko na uwezo wa kutujengea secondary school, na hii tuko naye tayari kwa mkono. Hii ambayo inakuja ni muhimu, ni muhimu. Hii ya mwisho kutoka hapa peleka kwingine. Hii Teachers Training College ianziwe hapa ili by September intake iwe tumepata watoto wetu pia wapate kusoma. Salamu alaykum.
Kama Halima, kabla hatujamuona alikuwa bunge na ni wengi, si ndio? Kuna bunge moja kweli alituletea ndoto kama hii. Wakati AliHashaka ameshika usukani ya bunge, secondary ilikuwa ni Wenje na hapa Garseni High na Ngao Secondary na Odha na Tarasa. Lakini baada yeye ameshika usukani ametujengea secondary nyingi, na leo akileta maono ya kuongeza tena ujenzi ya Teachers College itakuwa ametuletea ndoto mzuri. Haina haja watu wavurutane huku na huku, tushikane kwa umoja, tumsupport huyu bunge wetu, tupate kubadilisha hii Tana River yetu. Kwa kwanza, kwa sababu ule mtoto anaanza kutoka nyumbani, godoro yake inapatikana kule msituni, afike kwa mwalimu. Na mimi mwenyewe nilikuwa kamati ya hapa. Mwanafunzi mama amemtoa saa 12:30, basi imembeba. Nikija hapa mtoto hayuko darasani, ana godoro yake special wapi? Barabarani. Shule ivunjwe. Umefahamu?
Asante sana. Tumesikia.